Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Friday, Ijumaa njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, karibu tena na tena, nikukaribishe kutizama, twende kwa pamoja kabisa tutizame kile ambacho kimeandikwa katika kurasa zetu za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo Ijumaa, ikiwa ni siku ya tatu toka tumekanyaga mwaka huu hapa mpya kabisa wa 2025. Mpenzi mtazamaji, leo Ijumaa hii hapa nikukaribishe vyema kabisa, tuangalie magazeti yetu haya hapa mpenzi mtazamaji. Mimi nisiongee sana, moja kwa moja twende kwenye point mpenzi mtazamaji, na tunaanza na gazeti letu hili hapa la Mwananchi. Mwananchi mwenyewe anatuambia kwamba Kikwete amefichua sababu za kumteua Werema kuwa jaji. Wazazi walia bei juu ya vifaa vya shule. Makamu mwenyekiti bara anasema kambi za Mbowe Lissu zategemeana, wakati wafuasi wa vigogo wa juu kabisa wa Chadema anakuambia wakizidi anakuambia kuraruana katika mitandao. Anakuambia nafasi makamu mwenyekiti bara anakuambia imeendelea kuwa na moto, huku anakuambia majina mengine makubwa kabisa yakitajwa, anakuambia kumomonyoka. Haya, gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanasema hivyo kurasa zake za mbele mpenzi mtazamaji. Haya, twende moja kwa moja tukaangalia gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo wenyewe wanatuambia kwamba madereva wana walevi 30 wafungiwa leseni zao kwa miezi 6, na Samia amechangia milioni 100 katika ujenzi wa kanisa. Biteko, msiwazuie watu kugombea uchaguzi mkuu. Samia azungumzia weledi katika msimamo wa Werema. Marekani yasifu ubora wa SGR ya Tanzania. Maboresho ya kodi na somo kutoka IMF. Unaipata katika gazeti lako hili hapa la Habari Leo, na wanakuambia pia serikali ipo tayari kupokea kidato cha kwanza. Sawa. Ukurasa nyuma hapa wanatuambia kwamba Simba yakiri kupata mapokezi mazuri Tunisia, Kilimanjaro Stars, Zanzibar Heroes, Kivumbi Mapinduzi pale Yanga, waleteni hao TP Mazembe, tucheze nao. Arteta amvulia kofia Nwaneri, ili hapa mwana habari katika kurasa zake za nyuma. Habari Leo mpenzi mtazamaji, kurasa zake za nyuma anasema hivyo. Twende Zanzibar pale. Zanzibar tunakutana na taarifa hii ambapo wanatuambia kwamba Dr. Mwinyi anasema chagueni chama kitachosimamia amani, na Dr. Biteko aimiza upendo katika kuvumiliana. Miradi ya maendeleo inalenga kuimarisha hali ya wananchi. Huyo ni Hemedi anasema hivyo. Aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Israeli amejiuzuru bunge. ZSSF anasema ongezeni vyanzo vipya vya mapato. Huyu ni Balozi Seifu anasema hivyo katika gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo. Kurasa zake za nyuma wanasema Zanzibar Heroes, Kilimanjaro Stars kufungua pazia Mapinduzi Cup leo hii. Ujumbe wa Kafu anakuambia kutua Januari 15 kukagua viwanja. Yanga TP Mazembe mechi ya maamuzi. Simba yatua Tunisia na matumaini kibao kabisa. Gazeti lako hili hapa la Zanzibar Leo katika upande wa michezo wanasema hivyo. Twende tukaangalie Uhuru mpenzi mtazamaji, wao wanatuambia wananchi katika maeneo ya vijijini wamempongeza Rais Dr. Samia kushuka bei ya mafuta. Balozi wa Marekani amesifu viwango vya SGR. Majaliwa ameeleza Dr. Samia alivyoguswa kifo cha Jaji Werema. Mke ameomba taraka kisa mume kutaka kurudi kijijini. Mbeto ACT anakuambia kimeshindwa kabisa mapema uchaguzi, kimeshindwa mapema uchaguzi. Dr. Mwinyi anasema pia chagueni chama kitachodumisha amani. Ukurasa wa nyuma tunauona hapa Simba wakiwasili Tunisia, wanakuambia uwanja wa Arusha wakamilika kwa asilimia 17. Beckham Victoria walivyoupokea mwaka mpya kwa namna yake kabisa. Mastaa Simba Sport Club mzuka umepanda. Simba Sport Club ya watuliza mashabiki. Zanzibar Heroes Kili Stars kufungua Mapinduzi Cup. Gazeti lako la Uhuru hili wanasema hivyo kurasa zake za mbele na za nyuma.
Tukaangalia Majira, gazeti kongwe kabisa hili hapo, wanatuambia kwamba mikopo ya kausha damu ya itesa BOT, yaendelea kutoa onyo kali katika taasisi ambazo zinatoa mikopo hiyo bila leseni, na amesisitiza kuchukua hatua kali za kisheria kabisa kwa watu ambao watakaobainika. Rais Dr. Mwinyi anasema msijenge kwenye hifadhi za barabara. TRA yajivunia kuvunja rekodi katika kukusanya kodi. Walengwa wa tasafu watakiwa kuchangamkia fursa ya nishati safi. Waasi wa ADF waua watu 12 mashariki mwa Kongo. Rushwa vikwazo, anasema rushwa ni kikwazo cha kuwapata viongozi wachapakazi makini kabisa. Radi ya teke yaendelea kuua ng'ombe kule Sumbawanga. Lissu watamani viongozi wa dini katika uchaguzi wa Chadema. Majira ukurasa zake za nyuma anasema Kili Stars Zanzibar Heroes kitawaka leo hii Mapinduzi Cup pale ni mchezo wa ufunguzi kushiriki timu 4. Yanga TP Mazembe do or die kesho kwa Mkapa pale. Gazeti lako hili hapa la Majira wanatuambia hivyo mpenzi mtazamaji, na twende tukaangalie hili hapa gazeti hili ni Raia Mzalendo. Raia Mzalendo bwana, moja kwa moja anatupeka mpaka Mara pale, tunaambiwa vita vya ubunge majimboni vimeanza. Mwita Waitara awatisha wanaojipitisha kupisha kwake. Amesema kwamba wasipoangalia watagawana mbao. Haya, watano wafikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji ya katibu mkuu Kilolo, na balozi wa Marekani amesifu kiwango cha treni ya mwendo kasi SGR pale. Vigogo CCM waanza kutajwa kumrithi Kinana. TRA kutoa elimu ya kodi kwa viongozi wa dini. Jafo amshukuru Rais Samia kwa kuwaletea maendeleo pale Kisarawe. Raia Mzalendo kurasa zake za nyuma anatuambia kwamba Ntibazonkiza kuungana na Morrison Kengoldi wakati wowote amekwambia amekutangazwa kutangazwa Mwananchi. Sawa, ngoma tunayo tutaonyesha ukubwa wetu. Sawa, basi tukaangalia hili hapa pia. Mwanahabari wenyewe anatuambia waziri mkuu ataka mazuri ya Jaji Werema yaenziwe. TRA BAKWATA kushirikiana kutoa elimu ya kodi. Dr. Biteko ahimiza upendo na mshikamano kwa kuvumiliana. Sawa, Mwanahabari hilo wanasema hivyo kurasa zake za nyuma. Pia wanatuambia hapa mashabiki Simba wampa muda Mpanzu. Yanga waitana kwa Mkapa kesho. Arsenal yaongoza kumwinda Montoze. Real Madrid waendelea kumsaka Trent Alexander. Haya basi, mpenzi mtazamaji magazeti naona ndo hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii hapa Friday, Ijumaa njema kabisa hii hapa ya tarehe ni 3 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka wa 2025. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Kama ulikuwa hujaungana na sisi basi fanya hivyo kwa kupitia neno zuri tu ambalo limeandikwa subscribe hapo, kama unavyoliona hapo zuri kabisa la kupendeza, libonyeze. Kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili utaliona limeandikwa fuatilia. Walibonyeza tu hapo neno unakuwa tayari umeshajiunga na hii hapa channel, na usiache kubonyeza alama ya kengele basi ili iwe inakushtua pale tu ambapo tutakuwa tumeshakuwekea magazeti yetu haya hapa asubuhi na mapema, ama habari zingine mbalimbali kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi. Kama muda si mrefu hapa basi mimi nitakuwekea matangazo ya Amka na BBC leo hii Friday, Jumaa njema kabisa hii hapa. Endelea kukaa na Mkatavi TV, uburudike na habari mbalimbali.